TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل في السماء بروجا. اللهم لك الحمد يا رب، أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأرأف من ملك وأجود من سئل. القلوب لك مفضية وسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والأمر أمرك وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Ndugu zangu Islam, hatuna budi ya kumsifu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na uwezo, na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wa bwana wetu mtume wetu Muhammad hadi siku ya malipo. Waislamu, hatuna budi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu kama na hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Islam, khutba yetu ya leo ni maendeleo ya khutba yetu iliyopita, ambao tulikuwa tunazungumzia ni ipi nafasi ya mwanachuoni katika jamii. Tukazungumzia ya kuwa nafasi ya mwanachuoni katika jamii kwenye mambo ya kidini inaeleweka, lakini shida inakuja kwenye mambo ya ulimwengu. Alafu tukatumia style mbili kwa sababu ya kujibu swali ambalo lilijitokeza ya kuwa ikiwa tunawafikiana kuwa nafasi ya mwanachuoni iko katika dini, ipi nafasi ya mwanachuoni pia katika dunia? Tukasema jambo la kwanza, tukisema kuwa mwanachuoni hana nafasi yoyote katika dunia, kwa style ya at-taslim inatosheleza, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amewarekomande kwenda kusoma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, wakati wanaporudi wafanye kazi ya kuwalingania watu ili waweze kutahadharika na moto wa Jahannam. Hii ni recommendation ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hata kama kutakuwa khairi ya dunia ma haitakuwepo, basi inatosha kuwa ni karama na ni faraja kwa wale ambao wanaosoma dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kama tungeliishia hapo kwenye at-taslim, kwenye kujisalimisha, ingelikuwa inatosheleza, lakini tukasema hapana, acha leo insha Allah tuoneshe nafasi ya mwanachuoni katika sekta mbalimbali za kimaisha pamoja na dalili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kutekeleza jambo hilo. Ahibati fillah, jambo la kwanza ndugu zangu Islam, wanachuoni ni warithi wa mitume alayhimus salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa uwe ni huruma kwa ulimwengu wote. Wanachuoni ni warithi wa mitume alayhimus salam. Bimaana kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni huruma kwa ulimwengu wote, inamaanisha kuwa mrithi wa huyu mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni maulama na wanachuoni ni huruma pia kwa ulimwengu wote, kwa kila sekta. Ni huruma kwa ulimwengu wote na ni rahma wanachuoni kwa ulimwengu wote kwenye sekta ya kiafya. Naam. Wanachuoni ni huruma kwa ulimwengu wote kwenye sekta ya kiuchumi. Wanachuoni ni huruma kwa ulimwengu wote kwenye sekta ya kimazingira, environment. Ndugu zangu Islam, manabii na mitume alayhimussalam, tutaona kule mbele ya kuwa hawakuja kufundisha dini peke yake ambayo ni ibadati, ni ibada, bali manabii walikuja kufundisha kitu kingine ambacho kinaitwa muamalat. Muamalat bimaana ni vipi gani nitaamiliana na ndugu yangu mwanadamu. Ibadat ni vipi gani nitaamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, shida ambayo iko ni mafuhumu yetu kwenye dini. Tumechukua dini mahsuran tukaifanya inabana nafasi fulani kwenye mambo ya kiibada peke yake. Tukajua kuwa dini ni kushika udhu, kusoma Qur'ani, kusali na kufunga na basi. Tukajua ya kuwa wale ambao wanaokwenda nje kusoma dini wakakwenda kujua maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, hawasomi isipokuwa ni sala, sadaka, udhu, Qur'ani, kuwa na sauti nzuri ikatosheleza. Hiyo ndiyo mafuhumu yetu ya dini, lakini al-amru khilafu dhalik. Lakini kumbi fikra zetu zimepiga pembeni, kwa sababu ndugu zangu Islam, yale wanayosoma sio tu dini bali pia ni muamalat. Umuulize shekhe aliyesoma, aliyekwenda nje akasoma akamaliza, umuulize swali, mlango wa ibadat, yani mlango wa ibada, mawasiliano ya mja baina yake na baina ya Allah, na mlango wa muamalat, maana yake mawasiliano baina ya mja na ndugu yake, mawasiliano baina ya mja na ulimwengu, ni ipi iliyokuwa pana zaidi? Bila shaka atakwambia kwa almuamalat, yani muamala ya mwanadamu kwa mwanadamu ambao wanaosoma ni mpana zaidi kuliko ibadat. Ahibati fillah, ndugu zangu Islam, bila kupoteza wakati, tuliona sekta za kimaisha ziko nyingi sana, lakini acha tuchukue sekta nne ambazo ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu, alafu tuchukue mwanachuoni, shekhe ama mufti ama yule yeyote aliyesoma dini, tumweke mbele ya hizi sekta za kimaisha na tuangalie, je, atajikwamua ama atabakia obsolete mbele ya hizi sekta za kimaisha. Tukasema acha tuchukue mambo manne. Tuchukue environment, albia, mazingira. Yani mwanachuoni mbele ya mazingira atajikomporte aje? Wakati katika fikra zetu tunajua kuwa shekhe amesoma ni sala, udhu wa kadhalik. Tumchukue shekhe mbele ya sekta ya kiuchumi, economy. Je, huyu atajikwamua aje wakati amesoma tabati yada, amesoma idha jaa nasrullahi wal fath? Tuchukue shekhe pia kwenye sekta ya kiafya, atajikwamua aje? Tuchukue shekhe pia kwenye sekta ya nguvu, yani nakusudia security, atajikwamua aje? Na yote hiyo bidalili, kwa dalili na burhan iliyokuwa wazi. Ndugu zangu Waislamu, tunasema jambo la kwanza ya kuwa Qur'ani haikuacha jambo lolote. Hii sote tunawafikiana. Qur'ani haikuacha jambo lolote. Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kitu ambacho tulichokiacha ndani ya Qur'an. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakin tafsilan, lakini hii Qur'an imekuja kupambanua, tafsilan likulli shay'in, imekuja kupambanua mambo yote Qur'an. Ikiwa Qur'an imekuja kupambanua mambo yote ya kidunia na kiulimwengu, vipi yule ambaye aliyesoma Qur'an ambayo imepambanua mambo yote alafu akuwe obsolete mbele ya hizi sekta za kimaisha? Ahibati fillah, tuchukue nukta ya kwanza ndugu zangu Islam, environment. Huyu mwanachuoni kama tunavyojua ni kuwa ni mtu ambaye amesoma idha jana tabati yada na namna kushika udhu, lakini sio hivyo ndugu zangu Islam. Dini yetu ya Uislamu, elimu ya Uislamu ni pana zaidi. Elimu ya Uislamu ni pana zaidi kuliko ngisi tunavyowazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alibamettre en défi wanachuoni wote wa kiulimwengu, sio tu wa kibinadamu, lakini Allah akabamettre en défi wanachuoni pia wa kijini nao. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'ani, ikiwa wanachuoni maulama wa sava wa watu waljinnu na wa majini wote wakusanyika, ijtama'u, wakakusanyika nafasi moja, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, walete mfano wa hii Quran, walete mfano wa hii kitabu. Allah anasema ya kuwa la ya'tuna bimithlihi, subhanallah, la ya'tuna bimithlihi, majini na watu hawana uwezo wa kuleta mfano wa kitabu hii. La ya'tuna bimithlihi. Tazama hii kitabu cha miujiza waja wa Allah. Vipi aliyesoma hii kitabu akose nafasi katika maisha yetu ya kidunia waja wa Allah? Naam, kwenye sekta ya kiulimwengu na kimazingira, ndugu zangu Waislamu, Uislamu umezungumzia mazingira. Tumesoma mazingira kwenye masomo ya dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha mazingira alayhi salatu wasalam. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, acha nianze kuzungumzia hadithi za mazingira, alafu mtazame ni vipi gani shekhe. Siko shekhe lakini nashimama nawakilisha mashekhe, nasema hivi, tazameni sasa ngisi gani nashimama kwenye mimbar, alafu niko na prêcher sur l'environnement, niko nazungumza kwa ajili ya mazingira ambayo tumefundishwa ndani ya Qur'an. Anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atakaye lima akapanda mti, yule ambaye atakayepanda mti alafu hiyo mti ikaliwa na njiwa au bahima au ikaliwa na mnyama wowote au insanun au mwanadamu, basi anaandikiwa sadaka mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, maana yake mtu akipanda mti, unapanda mti, hakuna kuomba, ndege ikija inakula juu ya hiyo mti matunda yaliyokuwemo, unapata thawabu. Na ikiwa mnyama utakuja kula matunda hayo, kama vile qirdu ama kiki mnavyoita, ikaja kula matunda ndani ya mti huo, unapata thawabu. Au mwanadamu au wezi wakaja kuiba kwenye shamba lako, unapata thawabu. Ndugu zangu Islam, hii ni nini isipokuwa kama ni kufavorize na kuwa mobilize Waislamu tupande miti kutokana na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dini yetu ya Uislamu ikatukataza, dini ya Uislamu ikatukataza kuharibisha mazingira, kupoliwe nature. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqu la'naini, ogopeni laana za aina mbili. Mtume akaita laana, ogopeni laana za aina mbili. Akasema sallallahu alayhi wasallam, alladhi yatakhalla, ni yule ambaye anaifanya haja kwenye njia ya watu, wa fi dhillihim, na katika miti na katika nafasi yao ya kupumzika. Tazama hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio tu zinatuencourager katika kuendesha mazingira, pia na hizi hadithi zinatukataza kuharibisha na kupoliwe nature. Wakati unapita kwenye nafasi watu wanatembea, unafanya haja hapo, unapoliwe nature. Wakati unakwenda kufanya haja chini ya mti, unapoliwe nature. Bimaana ndugu zangu Islam, dini yetu ya Uislamu ikatukataza kupoliwe nature. Kuna aya ambayo nilikuwa nasoma, subhanallah. Hii aya ukisoma mafuhumu ya hii aya unagundua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia moto. Tazama Uislamu, Allah katika suratul Baqara amewaandalia moto wale waadui wa mazingira. Allah amewaandalia moto wa enemy wa environment. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi, na kuko miongoni mwa watu, man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, ambao maneno yao yanakupendeza katika maisha haya ya dunia.
Wayushhidu Allaha ala ma fi qalbihi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yao. Wa huwa aladul khisam, na hao ni wengi wa ubishi, anasema Allah. Tazameni Uislamu, bado tunaenda na hii aya. Wa idha tawalla, ana maneno mazuri masha Allah, ana mafasirio mazuri, mashauri mazuri, lakini wa idha tawalla, akikuacha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saa fil ardi, anakwenda katika ardhi, liyufsida fiha, ili aharibishe, wayuhlika alhartha, akwende kukatakata mamiti ovyo, wayuhlika alhartha wanasla, na kuua minyama ovyo ovyo. Wallahu la yuhibbu alfasadi, na Mungu hapendi wafasidi. Wa idha qila lahu ittaqillah, wakati tunapomlingania ittaqillah, yani muogope Allah na uheshimia environment, bimaana yuhlika alhartha wanasla, amogope Allah kwa hiyo kitendo ya kuangamiza, kukatakata mimea ovyo ovyo na kuua minyama. Ittaqillah, muogope Allah. Akhadhathu alizzatu bilismi, cheo chake na utukufu wake unampatia kiburi ya kuzidi kuendelea kufanya hivyo. Fahasbuhu jahannam, Allah anasema mtu huyo adui wa mazingira, basi maele inamtosheleza jahannam. Wala bi'sal mihadi, na ni nafasi pabaya. Waislamu, tazama, hata Uislamu imekuja na hiyo kitu ambayo tunayoita ndugu zangu Waislamu, protection ya faune na flore, iko ndani ya hii kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Uislamu, hapa sijavaa cravate na vest, lakini sijavaa cravate na vest, lakini Waislamu hapa niko ninalingania kwa sababu ya mazingira, ndugu zangu Waislamu. Kumbi Shekhe Waislamu yuko na nafasi kubwa ya kulingania watu na kuhamasisha watu katika mazingira iliyokuwa nzuri. Shekhe yuko na nafasi ya kuwalingania watu na kuhamasisha watu kutokana na mazingira yaliyokuwa nzuri. Naam, ndugu zangu Waislamu, hapa tunazungumzia environnement ndani ya Uislamu. Anayezungumza hapa ni yule ambaye mnaijua ya kuwa anasoma dini ya kushika udhu tu, anayesoma dini ya kuwa na sauti nzuri ya Qur'ani, anayesoma dini ya hedhi na nifasi na saumu. Lakini tazama hapa Uislamu tunazungumzia environment ndani ya Qur'ani. Hii ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbi shekhe kuna nafasi kubwa ya kusensibilize watu kutokana na kuilinda mazingira. Tazameni jambo lingine ndugu zangu Waislamu, mahujaji wamekwenda Maka na nikizani wamepata haya mafunzo kwenye haram ya Maka na Madina. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kukata mti. Ukikata mti unatoa fidia. Ukikata mti Maka unatoa fidia, lakini Waislamu ukipanda mti unapata thawabu. Hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nini kama haiko kuankuraje na kuwalingania watu kutokana na kuchunga mazingira yao? Jambo la pili, Waislamu, tunaendelea, tunachukua kwenye sekta ya kiafya. Kwenye sekta ya kiafya, ahibati fillah, mwanachuoni ambaye amesoma dini yake Allah subhanahu wa ta'ala yuko na nafasi kubwa sana kwenye sekta ya kiafya. Ikiwa mwanachuoni atafunga mikono na asizungumzie kutokana na afya, asizungumzie kutokana na afya, hospitali zitajaa wagonjwa hadi matabibu watakimbia. Ikiwa shekhe atafunga mikono na asizungumzie kutokana na jambo la afya ya Uislamu, hospitali zitajaa wagonjwa na matabibu watashindwa kujimetrize kutokana na hao wagonjwa, kwa sababu Uislamu umekuja kutuprevenir na baadhi ya magonjwa, kutuprevenir na magonjwa ambayo yanayoharibu afya yetu. Yani shekhe katika sekta ya kiafya yuko hapa, anatumika katika kuprevenir, ni prevenant. Shekhe ni sante publiciste, Yani yuko hapo kwa sababu ya kuwatahadharisha watu kutokana na magonjwa. Yani shekhe anatumika pamoja na tabibu, tabibu anatunza, shekhe yuko na waamini na population akiitahadharisha kutokana na magonjwa. Ndugu zangu Islam, hii kitabu hakikuacha jambo lolote isipokuwa kimelizungumzia. Waja wa Allah, acha ndawapatia aya moja peke yake ndani ya Qur'an. Aya moja peke yake ndani ya Qur'an ni 80%, ni 80% katika elimu ya uganga. Humu ndani mna waganga wataniambia kama nimekosea. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nusu ya aya peke yake, wakulu washrabu, wakulu washrabu wala tusrifu. Allah anasema kuleni mnyweni, lakini musipitishe mipaka. Uliza matabibu wote duniani, asili 80 ya maradhi yanayotupata ni kutokana na chakula tunachokikila. 80%. Allah alianza kututahadharisha, mule mnywe hata kama ni halali, lakini msichupe mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake ya kuwa mwanadamu yuko na nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni ya chakula, nafasi ya pili ni ya pumzi, na nafasi ya tatu ni ya maji. Ukiishi na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukakula wastan, ukakunywa wastan, na ukaacha nafasi nyingine ya pumzi, wallahi wallahi ni vigumu zaidi maradhi kukupata. Na kuna maneno ya hikma ambayo inasema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u. Sisi ni watu ambao hatukuli mpaka tuwe na njaa. Sisi Waislamu ni watu ambao hatukuli hadi tuwe na njaa, na tunapokula hatushibi, yani hatukuli kwa ulafi. Hii kanuni, waja wa Allah, ni kanuni kubwa katika elimu ya uganga. Kwa hiyo ninapozungumza hii mawaidha, mimi sheikh, yani nasema yani nawakilisha masheikh, lakini siko sheikh. Napozungumza hili jambo na kuwa tayari niko na waprevenir Waislamu kutokana na maradhi, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko nyingi sana katika hili jambo, wacha wa Allah. Acha tukamate waqi' ambayo imetokea ili tuweze kufahamisha na tuweze kutasawar vizuri mambo ngisi yalivyokuwa. Tariki 20 2020 2020 kulitokea magonjwa sugu ya corona, magonjwa ya kuambukiza. Ndugu zangu Waislamu, haya magonjwa yalitingiza ulimwengu, wacha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa Uislamu, hii Qur'an, hakuna jambo lolote wacha wa Allah litakalotokea katika hii ulimwengu alafu likose majibu yake ndani ya hii kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, saddiquni, mnisadikisha waja wa Allah, mnisadikisha haya maneno. Hakuna kitu kitakachotokea ndani ya hii dunia kia mpya alafu sisi Waislamu tukose majibu ndani ya hii kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza, corona imetokea. Organisation Mondiale pour la Santé ikatuambia kuwa kitu ambacho kinaitwa ile confinement, mabariere zilifungwa huko Kongo, hawezi ukaenda Rwanda, wa Rwanda hawezi akaingia Kongo, alaysa kadhalik? Naam. Lakini waja wa Allah, haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga mafrontiere, Mtume alikuwa ameshatufundisha 1400 za ambazo imeshapita. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapoingia magonjwa ya kuambukiza, sallallahu alaihi wasallam anasema, na nyinyi mko katika nchi, basi msitoke katika hiyo nchi. Maneno ya Mtume. Na mtakapokuwa ndani ya hiyo nchi, basi mubakie, mkiwa nje msiingie, na mkiwa ndani msitoke. Hii ni nini kama haiko confinement ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha? Huyu shekhe, napotosha hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kama mwanachuoni mfano nakuwa namsaidia huyu mganga kwa sababu watu wasije wakaambukizana magonjwa alafu mahospitali zikajaa. Yani mimi shekhe natumika katika kusaidiana na mganga ili watu wasiambukizane na hospitali zikawa ni zenye kujaa. Waja wa Allah, hakuna jambo lolote litakalotokea isipokuwa tuna majibu yayo, isipokuwa tuko na idea nayo katika hii kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuna jambo lingine Waislamu wanatuambia tufanye confinement. Ni vizuri, ni jambo lizuri, lakini baada ya kufikiria, kuna jambo ambalo nimegundua waja wa Allah katika jitihadi yangu mwenyewe. Uislamu ulianza kutuprepare kutokana na jambo la confinement, na inatuprepare kila mwaka kutokana na confinement Uislamu. Na sisi Waislamu tunafanya confinement bila polisi kumulango. Sisi Waislamu tunafanya confinement kila mwaka bila polisi kumulango. Ndio maana ukiangalia hii corona ilipokuja, miongoni mwa nchi ambazo zilizo respecte hizo normes za Organisation Mondiale pour la Santé, tazama namba ya pili ilikuwa ni Almamlakatu Alarabiyya Saudia, ni nchi ya Saudia ilikuwa namba ya pili, kwa sababu wako na ile collaboration ya mashekhe na watu wa serikali. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetufundisha confinement, kila mwaka tunajikonfine. Allah Azza wa Jalla anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kuna ibada inaitwa itikaf. Nini maana itikafu Waislamu? Luzumul masjid, ni watu kujilazimisha kubakia ndani ya misikiti. Ukiwa ndani ya itikafu hauruhusiwi kutoka nje isipokuwa kwa dharura. Bimaana Uislamu ulitufundisha confinement, kila mwaka tunafanya confinement. Tazama wacha wa Allah, bimaana hii Qur'ani haiwezi ikawa obsolete na tukio lolote la kidunia isipokuwa itatufundisha, na moja kwa moja itakuwa tayari imeshatuandaa na hilo kitu. Ndio maana sisi Waislamu tulikuwa tumeshajiandaa na confinement, kubakia kwenye manyumba, kwa sababu kila mwaka tunajiconfine ambayo ni i'tikaf siku 10 ama siku 20 kwa mwaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa Burundi Idi iliyopita kama sisahau, wamesema, wametoa karar ya kuwa ya kukataza kula nyama ya ng'ombe, ya kukataza kula nyama ya ng'ombe kwa sababu ina maradhi. Watu siku ya Idi wamechinja makuku, wamekosa kula nyama. Mtu wa kawaida atasema ya kuwa wametuonea, serikali imetuonea sisi Waislamu. Huyo ni mtu wa kawaida. Lakini shekhe mwanachuoni tayari iko na matiere, lakini shekhe mwanachuoni iko na idee moja kwa moja. Naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema naha nabiyu an akli aljallala, Mtume anakataza kula mnyama ambao una mazoea wa kula ndani ya jalala sallallahu alayhi wasallam, hata kama itakuwa mbuzi, hata kama itakuwa ng'ombe, hata kama itakuwa bata. Mtume amekataza kula nyama ambayo inazoea kula ndani ya jalala. Kuna manyama ambazo zinakunywa maji ya mfereji ambayo inatoka kwenye macho. Kuna minyama ambazo ni minyama za halal lakini zinakula yani kinyesi. Mtume anatukataza kula nyama kama na hiyo. Katika mafasirio ya hadithi ukiangalia katika mashekhe wanavyosema, kama ni ngamia utamuisole 40 jours. Yani nyama ambayo inazoea sana kula najisi najisi, inakunywa mikojo, nyama kama na hiyo ni makosa kuila hata kama ni halal. Kwa hiyo kumbi hiyo serikali ilikuwa na sheria, paske Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshatwambia kuna wakati nyama inaweza ikawa ni halal lakini kumbi ni haramu kuikula. Hapa ninapozungumza ninawasaidia waganga, ninawasaidia matabib katika kuwatahadharisha Waislamu kutokana na hilo jambo. Ndio maana tukasema kuwa waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mashekhe wawalinganie watu wao watakaporudia, sio tu katika dini na tutapana preuve, lakini waliyundhiru qaumahum, wawaonye katika sante, waliyundhiru qaumahum, wawaone katika uchumi, waliyundhiru qaumahum, wawaonye katika environment kama vile ilivyotangulia. Naha nabii sallallahu alaihi wasallam an akli aljallala, bimaana sheikh atakapoona jambo kama na hii hata panike, kwa sababu tayari ameshakuwa na matiere. Huyu anayesema hapa ndio huyu ambaye tunaijua ya kuwa ni shekhe ambaye yeye ni ibada tu, ni sala na zaka. Kumbi Uislamu, dini yetu ya Uislamu ni dini pana. Dini yetu ya Uislamu ni dini pana zaidi ya vile ambavyo tunavyodhani Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, pointi ya tatu, Katika nafasi ya shekhe iko wapi? Kwenye ekonomi, kwenye uchumi wa nchi, shekhe ana nafasi kubwa sana. Shekhe ana nafasi ya kuelekeza politiki nzuri ya uendeshaji wa mali ya nchi. Shekhe, ndio maana Saudia, Arabie Saoudite, kwa kila bank kuna jopo la mashekhe ambao liko ndani ya hiyo bank, inaitwa Hay'atur Riqabu Shar'i. Hao mashekhe wanakaa humo ndani ya bank wakitazama nafasi ambayo kuko mafai ambazo zinaenda kinyume na sheria na ambazo zitakazosababisha kuwadhulumu watu. Naam. Bimaana mashekhe wana nafasi kubwa katika uchumi wa nchi, ndugu zangu Waislamu. Tayib. Tumesema kuwa manabii hawakuja tu kulingania tauhid. Hapana. Manabii hawakuja kulingania tauhidi peke yake, yani ibadat, lakini manabii walikuja kulingania pia muamalat ambao ni muamala wa mwanadamu kwa mwanadamu. Dalil, qalu ya Shuaib. Sikilizeni ngisi Qur'ani inasema ya Shuaib, kuonesha kuwa manabii hawakuwa tunalingania la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapana. Ya Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Wanamwambia Nabii Shuaib, sala zako unazozisali ndio zinakuwa sababu ya wewe kutukataza sisi kuabudu miungu. Pale tuna tire kitu kinaitwa tauhidi. Bimaana Nabii Shuaib alikuwa anawalingania kutokana na unicité ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Au Suratul Hud, tazameni hii aya ndugu zangu Islam. Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Ewe Nabii Shuaib, au umekuja kutulingania, umekuja kutuelekeza tuache kutumikisha mali yetu ngisi tunavyotaka. Mnasikia hii maneno Waislamu? Tuache kuabudu miungu au tusikuwe na liberte ndani ya mali yetu, tutumikishe mali yetu ngisi tunavyotaka. Bimaana Nabiullah Shuaib alikuwa na frappe aussi muma sujet zenye ziko economique. Ndio maana hao manabii, hao watu wake walimwambia unakuja kutulingania tuache kutumikisha mali yetu ngisi tunavyotaka. Bimaana haikuwa tauhidi peke yake, bali ilikuwa na mambo mengine ya kimaisha ya dunia, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, huruma kwa ulimwengu wote waja wa Allah. Dalili ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu anasema hivi, waqalu ma li hadha ar-rasul, watu walikuwa wanachanganyikiwa, wanasema huyu ni mtume gani? Yaakulu ta'ama, anakula chakula, wayamshi fil aswaq, na kazi yake ni kutembea masoko. Mtume huu ambao wanaambia Waislamu, swali linakuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaenda fanya nini ndani ya masoko? Suratul Furqan, someni Waislamu, Mtume alikuwa anatembea masoko. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini ndani ya masoko? Bimaana Makuraishi walitamani, wao walikuwa wanajua watapata ni mtume ambaye anaibakia tu ndani ya msikiti. Kumbi al-amru khilafu dhalik. Kumbi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila fasi anatembea ndani ya masoko, anasoma politique commerciale sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaenda fanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya soko? Mtume anatembea ndani ya soko, hadithun sahih. Anakutana mwanamama yuko nauza sijue ngano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake ndani, fa asabahu albalal, uvundo ukamshika sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, kwa nini unafanya jambo hili? Akasema asabahu sama, mvua ilinyesha ikavundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bimaana alikuwa anafanya anaweka ngano nzuri juu na hiyo ngano ya kuvunda vunda anaiweka chini, unapokuja kuuza anakuchangia nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaysa minna, mwenye kutudanganya sio miongoni mwetu. Bimaana mtume kazi yake ndani ya soko alikuwa anakwenda kufuatilia vipi gani wafanyakazi wanavyotumika na kuelekeza vipi gani rasilimali ya Uislamu inapasha kuendelea. Mtume wa tatu, na huyu mtume wa tatu tutakamata ma pratique économique zenye alituachia ndani ya hii kitabu ambayo ni Qur'an. Mtume wa tatu Waislamu, Nabiyullahi Yusuf. Nabii Yusuf anasema ndani ya Qur'an kuonesha kuwa manabii kazi yao haikuwa tu tauhidi, la ilaha illallah, la ilaha la, walikuwa na kazi nyingine kulingania watu katika mambo mengine ya kidunia. Nabii Yusuf anamwambia Ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Anafika mbele ya mfalme, anaona hii ni opportunité. Mfalme anamuitisha akamwambia, ij'alni ala khazaini al-ardi, unipatie finance ya nchi, unipatie ekonomia ya nchi. Ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidh, mimi ni mlinda mali mzuri, alim, alim, niko na elimu ya hivi vitu. Bimaana hata manabii waliomba nafasi ya uchumi katika nchi walizokuwa nazo. Ahibati fillah, shekhe yuko hapa, mufti, mwanachuoni katika kuelekeza watu kwenye mambo yao ya kiuchumi, na shekhe ni mshauri mzuri sur le plan économique. Yusuf alayhi salam, kisa ni kikubwa, anaota hii ndoto Uislamu. Hii aya nilikuwa naisoma miaka 20 iliyopita, lakini wallahi sikuwa naelewa. Bimaana hii aya nilikuwa naisoma kama vile historia, kama vile sinema na seri, lakini kumbi ina hakika, ina maelezo makubwa sana katika maisha yetu ya kiuchumi. Sikilizeni Uislamu, tunaijua sana. Yusuf alayhi salam ameota. Ameota nini? Waqala almalik inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisati ya ayuha almalik ya ayuha almalik ya ayuha an-nas aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Mfalme anasema kuwa hakika yangu mimi nimeota ng'ombe saba zinene zimeliwa na ng'ombe saba ngonde. Naam. Na nimeota mashamba ambayo yanatoa bado yako yanatoa, na mashamba mengine ambayo yameshakauka yabisat. Akaita watu akawaambia, ya ayuha nas aftuni fi ru'yaya, enyi watu wanachuoni, munipatie interpretation ya hii ndoto yangu, in kuntum liru'ya ta'burun, ikiwa mnajua interpretation, tafsiri na tawili ya hii ndoto. Laiti ingelikuwa ni mimi, laiti ingelikuwa ni mimi, ningeliambia mfalme hivi. Wakati nilikuwa nasoma hii aya nikajiweka hiyo nafasi, nikasema laiti ingelikuwa ni mimi ningeambia mfalme hivi, sab'a baqaratin siman, ng'ombe saba zenye siha na afya, inamaanisha ufalme wako, inamaanisha institution zako. Wa sab'a baqaratin siman yaakuluhunna sab'un ijaf, na ng'ombe saba zilizogonda zinamaanisha yani kuna wachawi, kuna watu fulani wako najikusanya wanataka wajirebele contre pouvoir yako. Waislamu, tusidanganyane, na hizi ndizo tafsiri za ndoto ambazo wengi wanazozitoa. Ukiota kidogo mambo mabaya ni wachawi. Ukiota kidogo unakimbizwa na simba, bimaana kuna wachawi wako na kufata. No, Yusuf alayhi salam ametukorije, sio hivyo Waislamu. Unaweza ukaota simba iko na kukimbiza, kumbi interpretation iko na interpretation yenye iko economique. Tazama Yusuf anasema hivi, hapo ndo fikra yetu sote. Tasema bimaana kuna wachawi mfalme wako na kutafuta, ndo interpretation yetu. Kumbi kuna zingine mandoto ambazo unaota duka yako inaungua, sio kwamba kuna wachawi wako na kutafuta Muislamu, ni Allah anakuambia ya kuwa ufanye ukuwe na rigueur mu biashara yako. Unaota sijui uko unafuatana na simba iko nakufuata. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia fanya audit interne ndani ya biashara yako, sio kila kitu mistike, sijui wachawi warozi. Yusuf, tazama sasa tafsiri ya Yusuf. Yusuf yeye akainterprete hii ndoto économiquement. Yusuf aliinterprete yeye akusema mambo ya wachawi. Yusuf akasema hivi, tazrauna sab'a sinina da'aba, tazrauna sab'a sinina da'aba. Hiyo ng'ombe saba, c'est-à-dire mutalima miaka saba za kufatana. Fama hasattum, ambayo mutarekolte, naam, fadharuhu fi sumbulihi, muiache kwenye majani yake, kwenye mashoke yake, illa qalila mimma tuhsinun, isipokuwa muache tu kidogo.
Unaona interpretation ya Yusuf, hajasema wachawi, lakini ni interpretation yenye économique. Naam, Waislamu, hii ina maana ya kuwa yani hizo ng'ombe tazrauna 7 sinin, bimaana kuwe kwanza kitu politiki ambayo inaitwa ya khazina. Lazima mtu uwe na khazina kwanza, uwe na kese. Sawa Waislamu, uwe na kese ya nchi. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakulun, musitoke ndani ya kese isipokuwa qalilan, kidogo. Bimaana dépense qalila mimma taakulun, bimaana dépense iwe ya kidogo kuliko revenu. Dépense iwe ya kidogo kuliko nini? Kuliko revenu. Hata mu trésor public wa économiste wako humu ndani. Bimaana Yusuf ametufundisha kuwa wakati tuko mu crise économique tujitahidi tuwe na dépense kidogo, kwa sababu nani, yani caisse yetu trésor public izidi kukua, kwa sababu sio kila siku ndio tutakuwa naishi kwenye dhahabu na almasi, la, kuna siku vitakwisha. Kwa hiyo tuweke, tukule kidogo, tuweke mingi. Ndo maneno maana ya tawili ya Yusuf alayhi salatu wasalam. Hapa niko nawazungumza Uislamu na washauria sur le plan économique, na washauria namna ya kuendesha mali yenu vizuri Waislamu. Kuna aya nyingine waja wa Allah. Hii aya pia tunaichukua kama visa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Ndani ya hivi visa sio visa kama vile série ama mateatre, hapana. Makana hadithan yuftara, hakuna maneno ambayo yameogotwa ndani ya barabara tumesikia huku huku, la, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni ukweli, ni sadikisho ya yale yaliyotangulia Qur'an, wa tafsila likulli shay, ninakuja kupambanua kila kitu. Waislamu, kuna kisa ambacho tunasoma ya Hidhri na nani? Ya Hidhri na Nabiyullahi Musa alayhi salam. Wako ndani, hatutazungumza kisa yote kwa urefu, wako ndani ya meli. Naam. Nabiyullahi Hidhri nini alifanya? Hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, wakati wanapanda ndani ya safina, Hidhri akaanza kufanya nini? Kutoboa hiyo mtumbi, akaanza kutoboa hiyo safina. Musa anamwambia akharaqtaha, unaanza kutoboa safina, litughriqa ahlaha, ili uwazamishe, uwahilikishe watu wake. Laqad ji'ta shay'an imra, unakuja na jambo ambalo haliingia akilini, jambo libaya. Waislamu, nabii, kisa ni kirefu, kuna mambo mengi ambayo alifanya. Alipoanza kumfasiria Musa maana ya kufanya hii, Waislamu, wallahi sio kisa tu, sio sinema, sio seri. Qur'ani hii ni ya kuzingatia waja wa Allah, itatusaidia hata katika maisha yetu ya kidunia waja wa Allah. Alisema Nabiullah Hidhr, amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, hii bato yenye unaona nilikuwa naitoboa, Allah alinifungulia kule mbele, niliona kulikuwa yani hii bato ilikuwa ni ya wamaskini ambao wanaotafuta maisha huko kwenye bahari. Wakana waraahum malik, lakini kule mbele kulikuwa mfalme. Yaakhudhu kulla safinatin ghasba, alikuwa anachukua kila bato, kila safina nyipi anaiona anachukua. Fa aradtu an aibaha, nikataka nitoboe toboe, kwa sababu ikifika kule mbele mfalme ataona kuwa safina imeshachoka. Hii tia pembeni, itawasaidia kuendelea katika maisha yetu. Insha Allah tunasoma interpretation économique ya hii kisa. Tumuombe Allah msamaha. Astaghfirullah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nini maana hii? Fuqaha al-iqtisad, maulama wa ekonomi wanasema kitu ambacho kinaitwa taqlilul khasair bi adna almustawa mumkin. Mwanadamu, niko mbele ya scenario, niko mbele ya tukio kwenye duka yangu, niko nauzisha mathalan masardine, zile masardine zinatafuta kuexpire, madha saafal, nini kitu gani ambao ndafanya Uislamu? Lazima niombeshe zile masardine, alaysa kadhalik? Leo tuko Tuko mu juillet, mu décembre hizi sardine zitaexpire. Lazima niziombeshe kidogo, kwa sababu kama sikuziombesha zikabaki kwa hiyo hiyo bei, zitakapo expire hakuna atakayenuzia produit ambayo ishakuwa expire. Na pia jambo la pili, ndafungwa. Alisa kadhalik. Kumbe inabidi niombeshe hizo masardine kama vile Nabiullah Khidr aliombesha kwanza hiyo mtumbu, kwa sababu ende kaokoke kule mbele, hata kama haitakuwa katika hali yayo iliyokuwa katika ile ile bei iliyokuwa nayo, lakini itawasaidia polepole ngisi watafikia kuuza nyingine. Mmesikia ndugu zangu Waislamu? Tazama hizi zote ni kuwa Uislamu umetufundisha, bimaana mwanachuoni pia ana intervenir katika kutufundisha namna ya sisi kutumia mali. Uislamu wakati ni mdogo sana, lakini kuna mengi sana Uislamu. Pesa tu, hii pesa ya mwanadamu inatoka kwenye mfuko yangu inakwenda kwenye mfuko nyingine. Uislamu umekuja na uqud zaidi ya 17 ya kunihifadhia tu pesa yangu. Natoa pesa uqud zaidi ya 17, waja wa Allah. Na tuache hiyo, kuna kitu ambacho pia kinaitwa darurati al-khamsa, maqasid sharia, makusudio ya sheria, hifdhul mal, kuhifadhi mali ya mwanadamu ambao mashekhe wanaosoma namna gani mwanadamu atahifadhi. Yale yote ni mada nyingine, wacha wa Allah. Kwa hiyo tunamalizia na pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho sasa ni security. Kwa hii security, sauqarrib lakum mithal, ndawaleteni mifano fulani. Lastu siyasi, mimi siko mtu wa siasa, lakini ndawaleteni mifano ili muweze kuelewa ni jambo gani linalopita. Bimaana kuonesha kuwa shekhe aliyesoma hii Qur'an mbele ya yote ambayo yanopita katika hii ulimwengu, kivita, sijue yale yote, politique, siasa, yote akifungula hii Qur'ani tayari iko na idea. Naam, shekhe ni mshauri pia wa serikali kwenye mambo ya kisiasa. Achia mbali ya kuwa amesoma strategie de guerre za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na kuna strategie za vita ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezizungumza ndani ya hii Qur'an, na Allah kishaleta kitu ndani ya Qur'an hakiwezi kuwa obsolete. Allah akileta strategie fulani ndani ya Qur'an, bimaana mpaka siku ya kiyama, waja wa Allah. Tukamate mfano na nachukua tu nchi mbili tu kimawazo tu. Tuchukue Russie ambayo ni nchi kubwa, tuchukue Ukraine ambayo ni nchi ndogo. Yaani ni mfano tu natoa. Waislamu, kuna vita baina ya Russie na Ukraine. Tayib, ulizeni majeshi kama wako humo ama nje, ni jambo gani ambalo linaloanza ili kuanzisha vita? Jambo gani, khutuwati ngapi wanazopitia kwa sababu ya kuanza vita? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza anatuambia hapa tunaingia mu securite Uislamu, hapa tunaingia mu vita, tunaingia mu amani, yani amani na kulinda amani. Jambo la kwanza waja wa Allah wanatuambia kuwa ni dialogue. Naam, wanatuambia kuwa ni diplomatie, wanatuambia kuwa ni arrangement, yani kabla ya kuanza vita yote. Na kama hivi vitu vikishindikana, njoo wanaingia kwenye vita. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo la kwanza ametufundisha haya maneno sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema la tatamannau liqaa al-adu, musitamani kukutanana na adui. Maana yake Uislamu haikufavorize kwanza vita. Uislamu ilifavorize kwanza watu waanze kuongea. Ndio hiyo ambao majeshi wanaita dialogue, diplomatie, arrangement. Ndio kitu ya kwanza ambao Uislamu ulifavorize. Bimaana Russie na Ukraine ziko ndani ya vita. Nikiona Putin, president wa Russie, anatoka na kwenda Ukraine kwenda kuongea naye, shekhe atapanikie kama vile Waislamu, kama vile mamua wa kawaida, paske tayari iko na matière, anajua kwa kuna kitu kinaitwa dialogue na diplomatie ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, musianze, musipupie vita kwanza, attention, lakini muanze kwanza na dialogue, na ndizo ambazo alizokuwa anazifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa fasbiru, na ikiwa dialogue itashindikana, basi muingie ndani ya vita na mfanye subra. Sawa ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili, katika dialogue arrangement, kuna wakati unaona Russie nchi kubwa iko na mali, Russie iko na petroli, iko na gas. Ukraine sijue Sijasoma sana. Hii Russie na ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kukuwa na kamia kubwa ya mafuta katika ulimwengu. Russie iko na vita na Ukraine. Unaona president wa Russie anakwenda Ukraine na wanaanza fanya biashara fulani. Unakutana mathalan kuna wakati petroli ya Russie inakwenda Ukraine, banaitengeneza hapa alafu inakwenda nje inatumika kule. Kuna wakati, yani ni mifano tu niko tunatoa ili tukamate picha taswir ya masala ngisi inavyokwenda na kuonesha kuwa mwanachuoni mbele ya hizi maobstacle zote deja iko informe kutokana na Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, watu wa kawaida, population watapaniquer. Comment expliquer pétrole ya Russie toke Russie ende Ukraine ambayo tuko napigana nao ya tuseme 40 ans, 20 ans, Russie na Ukraine wanapigana 2 ans. Naam. 2 ans wako napigana sasa, comment expliquer? Lakini shekhe hata paniquer parce que anajua bien. Anajua bien kama kuna wakati ambayo nchi inaweza ikaongea na wale ambao wako ndani ya vita. Kuna hiyo wakati kwa sababu i permettre hii nchi ijireorganize tena. Waislamu katika fungo ya zaka, mashekhe wako humo watanikosoa. Kuna fungo saba, fungo nane za watu ambao wanapewa zaka. Ndani ya hizo fungo kuna watu ambao wanaitwa almuallafatu qulubuhum, watu ambao wanaowapatia zaka kwa sababu ya kuregeza nyoyo zao. Hao watu wana tabaka fulani. Miongoni mwa hao watu kuna watu ambao wanawapatia zaka kwa sababu ya kupunguza shari zao. Kuna watu ambao wanapewa zaka, mko naye vita, lakini unatumika naye kwa sababu ya kupunguza shari yako, ili ikupermettre sa unatumika naye vile, na we uko unajireorganize pole pole ngisi nguvu yako itakuwa. Ndio maana zamani hatukuwa na comprendre comment expliquer Arabie Saoudite kunatumika na Amerique, hatukuwa na comprendre, lakini baada ya kusoma tukakia comprendre ile kitu Islam. Hiyo ni siasa. Siasa, na nikisema siasa nakusudia ni namna ya kuongoza vitu. Un point barre. Tayib. Hapo ni nini? Hapo tuko mu dialogue. Ndugu zangu Waislamu, mwa hii dialogue ni nafasi sasa ya kujireorganiser, ya kuuza masilaha ambazo zitakazosaidia nchi ambayo iko napigana na nchi nyingine. Kuna strategia ambayo wanafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kuna mathalan siku za ukombozi, ma independence, unakutana nchi inafanya nini? Inafanya défilé ya ba militaire, ma arme, ma char de combat, ma avion de guerre ziko zinapita. Ile stratégie ni stratégie ambayo Qur'an imetuambia stratégie kama na hiyo. Bimaana Sheikh angekuwa mu gouvernement angeliwapatia hiyo stratégie, kwa sababu tayari alikuwa ameshaisoma mbele. Qur'an inatuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah, muandae katika nguvu hiyo khayl zote haziko size zimeshakuwa ni machar de combat. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ambayo itawafanya uoga madui, bimaana Risi, siku ya independence yenu mufanye madefile za force, mufanye madefile za ma instrument za kijeshi ambazo mko nazo, ili huyo adui atakapokuwa yuko anaangalia television, anaangalia force armée ya Russie ngisi imeshafika, impatie hofu. Bimaana hii madefile Qur'ani tayari ilikuwa ishatuambia ni strategie ya kumwogopesha adui. Allah kaendelea akasema kitu kimoja, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Attention, inawezekana Russie nchi kubwa, kuna wakati population ya Russie inasema kwa nini tusitoke tu sisi wote tunaingia Ukraine moja kwa moja? Ukraine ni nchi ndogo, tunamalizana na sababu hata jina ule kama Zelensky hivyo, tunamalizana na huyo president moja kwa moja. Hiyo maneno iko ndani ya population. Watupatie ruhusa tu, yani watupatie ruhusa tuingie mu Ukraine tumalizane na Zelensky, iko ndani ya population. Lakini Sheikh Haizi akasema hivyo parce que iko na matière déjà. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Attention, sio tu kuingia tu mu Ukraine. Attention, wa akharin, bale benye mko napigana, msiangalie tu bale benye mko na changer na boma, mko na changer na boma bale. Kuna wengine ambao hamjue kinyume nao.
Attention, inaweza kuwa ni Ukraine lakini kuko NATO, kuko OTAN yenye iko nyuma yao. Attention. Wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Donc mwende na bitu polepole, inaweza ikawa ni ka Ukraine ka kidogo, lakini nyuma yake kuko Amerique, kuko Royaume-Uni, kuko Belgique, kuko France. Ndio maana unakutana Sheikh hawezi akasema maneno kama na hayo, kwa sababu tayari imeshamtangulia Qur'ani na Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine, kuna hii ni programme sasa ya gouvernement. Kuna programme ambayo ni DPRCS hivyo. Hii programme wanasema ni ya ku demobiliser, ni ya ku réintégrer na ni ya ku na désarmement ya watu. Nini maana hii programme? Ni programme ya serikali. Hii programme inasema ya kuwa wale waasi ambao walikuwa wanapigana na wananchi, ikiwa watatia bunduki zao chini wakasema tumekosea, mtusamee, sote ni wandugu, sawa, serikali inaweza ikawapokea na kuwaweka katika mahema, kubadilisha akili zao warudi tena vizuri. Hii ni programme ambayo iko ya gouvernement. Sawa Islam. Mtu wa kawaida atapanike. Comment expliquer watu ambao waliua wakamwanga damu yale yote tuwakubali tena? Inabidi tuweue, inabidi tuende tuwamalize moja kwa moja. Lakini shekhe kwa sababu anajua hii masala hawezi akapanikia, anajua hili jambo liko ndani ya Qur'an. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wa in janahu lisalmi, wa in janahu lisalmi, ikiwa wale watu ambao maadui ambao mko napigana nao, janahu lisalmi, watafanya olme, wakatia masilaha chini, kitu gani ambao mtawafanya? Mtawaua? La wallah. Fajnah laha, Allah anamwamrisha mtume uwakubali. Fajnah laha, kubali ile silaha zao ambao wanazitia chini, wakubali. Fajnah laha, wakubali, demobiliser. Watawakkal ala Allah, watawakkal ala Allah, na umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, nini maana kumtegemea Allah? Kumtegemea Allah ni akhdhu bil asbabi, ni kumtegemea Allah kwa kufanya sababu. Tayib, kufanya sababu kwa wale ambao walioasi wanatia mikono silaha chini, ambao Allah alituambia fajnah laha, tukubali tujiweke chini kwenye hiyo demand ambao wanaomba, bimaana ni kuba desarmer. Hatutawaacha kwa sababu wamesema hivyo waingie na masilaha, tutaba desarmer. Bimaana unakutana kama hili jambo linaendana na Qur'an, ndio maana mashekhe wanatazama wananyamaza, kwa sababu wako na matière kwenye hili jambo. Waja wa Allah, mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, lakini acha tuishie kwa hapa. Khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni yale madogo ambayo yatakuwa na faida zaidi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aidumishe amani katika nchi yetu ya Kongo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aibariki nchi yetu ya Kongo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie nchi hiyo ni nchi ya amani iliyodumu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna laka shakkara, laka sabbara, laka mutwahan برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.